Kwa majina naitwa Rosie WaMorgan. Mimi ni mmoja wa Young Investors hapa Nakuru. Niko na my sweetheart hapa, Bosi 001. Sisi ndio tumewaandalia sherehe ya leo. Ilikuwa ya welcome back wenye walikuwa wameenda China wakiongozwa na wa chairman Mr. CJ na Madini. Tumekuja kusherehekea kwa sababu tunajua ya kwamba sio kawaida kwenda nje na kurudi. Mungu amewawezesha, wameenda na wamerudi, na pia tulikuwa tunataka kujua ni nini walikuwa wameenda kufanya mahala pale China, na wametuelezea, tumefurahia sana, na pia tukawa na siku mzuri sana. Tukawa na wageni kutoka Nairobi. Tunashukuru kwa sababu ya wageni wa Nairobi wako hapa, tuwaone, wainue tu mikono tuwaone. Asante sana kwa sababu ya wageni wetu, tumekuwa na siku mzuri. Sisi kama wanabiashara tunasema ya kwamba hatutaki competition, tupendane, tufanye kazi na tusaidiane. Si mnaona venye tulikuwa tumeenda China, tulikuwa tukuangalia huyu anauza nini, huyu anafanya nini. Tulishikana tukaenda pamoja na tukawa watu wa kusaidiana. Mungu awabariki sana. Tunajiita WaMorgan Fashions. Tunajiita WaMorgan Fashions. Tuko hapa Nakuru, Eldoret, Kakamega na pia tunaelekea Kitale, na waita nyinyi wote next month. Tunaelekea kufungua duka ingine mpya na Mungu awabariki sana.
My name is Jackson on Mr. CJ. I'm the director of CJ XUK Bicycles and also I'm the chairman of Young Investors. Na leo tuna furaha sana. Asante sana. Leo tumeandaliwa vizuri sana na Mr. and Mrs. WaMorgan from WaMorgan Wholesalers, na sisi tunajisikia tukiwa na raha sana kwa sababu ya hii hafla ambayo mmeitengeneza kwa ajili ya wale hao watu ambao walikuwa katika hiyo trip kwenda China. And we really want to say thank you and may God bless you. Na maybe wale ambao wako huko nje wanafikiria ni mara ya kwanza, sisi hiyo ndio desturi yetu. Sisi kama Young Investor tumejifundisha kushikamana na to support one another, to celebrate kila mmoja wetu. Wakati kitu kidogo tu imekufanyikia, we come together and we celebrate you. And this day we are very happy ya kwamba Baba Morgan mkiwa na Mama Morgan mmeona ikiwa vizuri even to celebrate Young Investors. Na siku ya leo hatuko na Young Investors wa Nakuru peke yao, tuko na marafiki wetu pia kutoka Nairobi. Na I'm very delighted to say that we have all our friends, young investors from Nairobi, and I understand they have been sent here by Dama wa Dama Mobile Spares, who is also our matron in Young Investors. I want to say that Young Investors is not a group of young people. Of course, it's a group of young business people. Ni wale watu wa biashara ambao wanaanzisha na wale watu ambao wanajijenga. Na tunafurahia sana because so far so good. We can see vile Mungu ametuendesha na vile Mungu ameendelea kutenda katika maisha yetu. Mahali hapa I want to introduce some of us ambao wako hapa, na before I even say anything, I want to recognize the presence of Baba Morgan. Maybe you can say hello.
Hello.
Baba Morgan tunamuita Boss 001. Yeye huwa behind the camera, haongei sana, lakini he is man in action. Mimi sikusema what I do, but I'm director CJ XUK Bicycles. We are the leading company. We normally say CJ Bicycle best for African terrain. Na coming week we are of course offloading a container of bicycles. Kwa hivyo kama wewe unahitaji baiskeli ya mtoto mdogo yako, you can always trust our quality and you are all welcome. I want also to take up this opportunity to say thank you for all of you, the people of Nakuru, our friends from Nairobi, for your continuous support. Sisi tunasema kama Young Investors, we're going to change our city together. Bara nyinyi mnajua Bwana Sultan. Mimi nataka kumleta Sultan hapa asalimie watu wa Nakuru kidogo. Na tunasema maji ni madini, au sio? Karibu Bwana Sultan, director.
My name is Kennedy Njuguna and kama ambavyo chairman amesema, maji ni madini. We are the leading water brand in Nakuru and Kenya so far. And leo tumeungana hapa kusema asanti, to give God all the glory for taking us to China and bringing us back. For those who are doubting, it is true. Eneza Global is taking people to China, and would really commend business people to make a trip there. You can book with George of Eneza and go learn. It is good to learn. It is good to go and see what other people are doing. It is normally said that a person cannot think beyond his level of exposure. So it is good, take a trip to China, go learn, na utarudi huku na mawaidha na masomo mzuri sana. Also to our lady, our boss lady, Madam WaMorgan, Mr. and Mrs., we say thank you so much for even honoring us with this function. Mungu awabariki. To our Nairobi investors that have come all the way from Nairobi just to celebrate with us, also be blessed so much. Thank you. Thank you so much. China was amazing. And of course, for the first time, you once you go for the first time, you don't really expect to learn so much because you see also the number of days, 10 days. Ni ukifika huko, go with a focused mind, go knowing what you want to do. There are so many things there. The moment you land there, you get confused. Ukiwa na pesa mzuri utanunua China mzima, but you would have missed the focus on what you are going to do. So it is good before you go to China, make sure you plan yourself. And also it is important for the first time to go with a guide. Make sure when you go to China, you have a guide so that that person can show you exactly where you want to go. But the experience and the exposure there is just on another level. We recommend to any business person to just travel to China and you'll come back a very wise person. Yes.
Ningetaka kusema asante sana kwenu kwa sababu ya kuja nyinyi wote. Tunashukuru sana hata wageni wa kutoka Nairobi na pia Young Investors kuwa pamoja katika hafla hii ya kushukuru kwa sababu ya safari ya kwenda China na kuweza kurejea. Tunashukuru Mungu sana na ndiposa tukaweza kutengeneza hafla hii, na ningetaka kushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye amehusika katika hafla hii. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana.